Karibuni katika makala hii ambayo ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa yanayojiri huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika makala hii kuna habari zinazohusiana na Tanzania yetu, Burundi, Rwanda na jumuiya ya SADC. Lakini kabla ya kuingia katika makala hii, niwashukuru nyote mnaotembelea channel hii na pia niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Endapo hujafanya hivyo na ukijisikia au ikikupendeza, basi unaweza kusubscribe na vile vile unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa uweze kupata taarifa. Vile vile licha ya habari hizi za kimataifa, channel hii pia ina habari za kitaifa, ina chambuzi, matukio, habari za siasa, intelijensia na pia kutakuwa na kozi hapa za bure zitakazoanza kuwekwa mwezi huu Februari. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya kusema hayo, niende sasa kwenye mada husika. Kama nilivyosema awali, makala hii inahusu yanayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini katika pande nne. Kwanza ni kuhusu Tanzania yetu, pili kuhusu Rwanda, tatu kuhusu Burundi na mwisho ni kuhusiana na jumuiya ya SADC. Tuanze na habari kuhusiana na Tanzania yetu. Kwa bahati mbaya, askari wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania waliopo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepatwa na pigo baada ya wenzao wawili kufariki na wengine wanne kujeruhiwa. Hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo limesema kwamba askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa wakitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa inasema kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na 28 mwaka huu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limepoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. Hii ni habari ya kusikitisha sana kwa sababu mashujaa wetu hawa wapo huko kwa ajili ya kulinda amani na sio kwa ajili ya mapigano. Kwa hiyo hawakustahili kukutwa na janga hili hawa waliopoteza uhai, lakini hata hawa waliojeruhiwa hawakustahili kukumbwa na hili. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuziombea roho za marehemu waliofariki, lakini pia tuwaombee mashujaa wetu hawa waliojeruhiwa waweze kupata uponyaji wa haraka. Bwana alitoa, Bwana ametoa, si Wakristo huwa tunasema hivyo. Kwa hiyo hii ni habari ya kusikitisha ambayo inahusiana na yanayojiri huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari ya pili ni kuhusiana na Burundi, ambapo katika hotuba kali wakati wa mkutano wa kidiplomasia wa mwaka mpya 2025, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa tuhuma nzito dhidi ya Rwanda akilaumu kwa kuchochea machafuko mashariki mwa DRC na kuhatarisha usalama wa Afrika Mashariki. Ndayishimiye alidai kuwa Rwanda inaunga mkono makundi ya waasi hususan kundi la Red Tabara ambayo yamehusika na mashambulizi dhidi ya Burundi. Alionya kuwa ikiwa hatua hazitachukuliwa, mgogoro huu unaweza kusababisha vita kubwa ya kikanda. Ikiwa Rwanda itaendelea na harakati zake, basi hata Burundi itaathirika, lakini Burundi haitasita kujilinda, alisema. Burundi ilifunga mipaka yake na Rwanda tangu Januari 2024 ikiishutumu Kigali kwa kufadhili makundi yenye silaha. Hata hivyo, Rwanda imekanusha, ambapo kupitia waziri wake wa mambo ya nje Olivier Nduhungirehe alijibu tuhuma hizo kwa kuilaumu Burundi kwa kushirikiana na kundi la FDLR la waasi linalojihusisha ambalo linadaiwa kujihusisha na mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994. Nduhungirehe alihoji, ikiwa Burundi inadai kupambana na makundi ya kigeni DRC, kwa nini haijawahi kuishambulia FDLR? Rwanda ilidai kuwa wanajeshi wa Burundi walikaa kimya wakati makundi yenye msimamo mkali yaliposhambulia kijiji cha Nturo kinachokaliwa na jamii ya Watusi. Ndayishimiye alionya kuwa mgogoro huu hautauathiri Burundi na DRC pekee bali unahatarisha Afrika Mashariki yote ikiwa ni pamoja na Tanzania, Uganda na Kenya.
Alitoa mfano wa wanajeshi wa Afrika Kusini waliotumwa mashariki mwa DRC kama ishara kuwa tatizo hili ni kubwa zaidi. Ikiwa hatua zitachukuliwa, vita vitasambaa kote katika kanda, alionya. Pia rais huyu wa Burundi aliikosoa jumuiya ya kimataifa kwa ukimya wake kuhusu mgogoro wa DRC, akihimiza hatua za haraka za kusitisha uhasama. Ikiwa hakuna hatua, kila nchi italazimika kujilinda peke yake, alisema kiongozi huyo wa Burundi. Burundi ilithibitisha kuwa itaendelea kushirikiana na DRC kupambana na makundi ya waasi, huku akisisitiza kuwa haitaruhusu uvamizi wowote wa kigeni. Kwa hiyo hii ni habari ya pili kuhusiana na Burundi. Hii hotuba ya kiongozi huyu wa Burundi ilikuwa kali na aliishambulia Rwanda kwa kudai kuwa ina kifadhili kikundi cha Red Tabara ambacho nacho kinafanya ni kama M23 ile ya DRC, lakini hii inafanya mashambulizi nchini Burundi, ambapo Burundi inadai kuwa Rwanda ina kifadhili hiki kikundi ambacho kinasababisha ukosefu wa amani katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kwamba hii vita inayoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama alivyosema kiongozi huyu wa Burundi, inaweza kupanuka zaidi ya eneo hilo na kusababisha machafuko katika eneo pana zaidi. Habari nyingine kuhusiana na yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni serikali ya Rwanda, kama ilivyoelezwa kifupi katika habari iliyopita ya kuhusiana na Burundi. Serikali ya Rwanda imeendelea kutoa shutuma kwamba tuhuma zinazotolewa dhidi yake si za kweli, na sasa imekwenda mbali na kudai kwamba Afrika Kusini inaongoza jitihada za kuipindua serikali halali ya Rais Paul Kagame, kwamba uwepo wa majeshi ya Afrika Kusini huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni sehemu ya mkakati mpana ambao unalenga kuiondosha madarakani serikali ya Rais Kagame. Lakini pia licha kulishutumu jeshi la Afrika Kusini, serikali hiyo pia Rais Kagame imelishutumu jeshi la SADC kwa kudai kwamba nalo ni sehemu ya huo mpango unaolenga kuhatarisha usalama nchini Rwanda. Serikali ya Rwanda inadai kwamba jeshi ambalo yenyewe iliridhia liwepo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa mujibu wa maelezo ya serikali ya Rwanda hilo halijapewa kipaumbele, bali kipaumbele kimetolewa kwa hili jeshi la SADC ambalo nchi hii inalituhumu kuwa lina lengo zaidi ya kuihujumu Rwanda. Hata hivyo, maelezo haya kidogo hayaingii akilini sana, kwa sababu jeshi la SADC liko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na halipo Rwanda. Kwa hiyo ingepaswa labda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio ilalamike uwepo wa hili jeshi la SADC. Inafahamika jeshi la SADC lipo kwa ajili ya kulinda amani. Hata hivyo bado madai hayo ya Rwanda yanapata nguvu kidogo, japo si kubwa, kutokana na kwamba mission ya jeshi hili la SADC haiko wazi sana. Kwa mfano, katika jukumu lake la kulinda amani kumekuwa na utata kidogo kwamba inalinda amani kwa kiasi gani, na hili shambulio lililotokea juzi kutoka kwa M23 limezidi kuchanganya mambo, kwa sababu unapolinda amani hauendi kushambulia, lengo ni kuwakinga wahanga wa vita. Kwa hiyo lakini sasa unaposhambuliwa inalazimika kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa upande mmoja jeshi la SADC lilifanya sahihi kuchukua hatua kukabiliana na hawa M23, lakini wajibu wake, uwepo wake huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwa minajili ya kulinda amani, na hii ndio inayofanya Rwanda kulalamika kwamba hili sio jeshi la kulinda amani, lakini limekuja kushiriki vita, kuja kushirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kumekuwa na kurushiana maneno kwa hapa na pale kati ya Rwanda ambapo inailaumu Afrika Kusini na pia inalilaumu hili jeshi la jumuiya ya SADC kwamba lengo limekuwa ni kuihujumu Rwanda. Habari ya mwisho kuhusiana na kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuhusu Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi ya Kusini mwa Afrika SADC ambayo imeeleza kwamba inaunga mkono thabiti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano yake dhidi ya kundi la waasi la M23. Lakini hatua hii imepelekea Rwanda kuituhumu hii jumuiya ya SADC kwamba nayo ina lengo la kuihujumu Rwanda. Mkutano wa dharura wa SADC uliofanyika Zimbabwe ulilenga kujadili mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo, huku usalama ukiendelea kuwa tete katika Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo. Na DRC hii, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni miongoni mwa nchi 16 wa jumuiya hii ya SADC. Mkutano huo ulifanyika baada ya wanajeshi 14 sasa wa Afrika Kusini, na pia inaelezwa kwamba kuna wanajeshi watatu wa Malawi na wawili wa Tanzania kuuawa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mauaji hayo yamefanywa na kundi hilo la M23. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu kwa sababu huu ni muungano wa nchi 16 ambao umeiunga mkono Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa upande mmoja, lakini pia umekishutumu kikundi cha M23. Lakini pia kuna kauli ambayo imekwenda mbali na kuhusisha kwamba M23 inakuwa supported na Rwanda, tuhuma ambazo Rwanda imekuwa ikizikanusha. Lakini sasa imefikia hatua ambapo licha ya SADC, lakini hata nchi kama Afrika Kusini imekwenda hadharani na kusema kwamba M23 ni kundi la kijeshi ni kundi la waasi linalopata support kutoka Rwanda. Kwa hiyo hii inabadilisha mwelekeo mzima wa jinsi swala hili linavyoshughulikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu moja ya malalamiko yanayoambatana na hali ya kiusalama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba kumekuwa na kusita sita kueleza ukweli kuhusu nini hasa kinachoendelea, na si kama hii inamaanisha kwamba binafsi naituhumu kwa Rwanda inahusika na M23 kwa sababu yenyewe imekanusha. Lakini kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, taarifa ya Umoja wa Mataifa, lakini nchi za Afrika zimekuwa zikihofia kutoa tamko la moja kwa moja. Kwa hiyo tamko la SADC na hata tamko la Afrika Kusini kuituhumu moja kwa moja Rwanda kwamba inahusika kwa namna fulani linabadili mwelekeo wa hili swala jinsi lilivyo. Basi mimi naomba niishie hapa, nitaendelea kuletea uchambuzi mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na habari nyinginezo. Kama nilivyosema mwanzo, kama haujafanya kusubscribe basi unaweza kufanya hivyo na unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa ufahamishwe. Asanteni na kwaheri.